Ningependa kusikia kutoka kwako maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo ya Audrey, kuhusiana pia na yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo la Shakahola. Tukizidi kusonga mbele ni kuwa wanakamati wanaowakilisha muungano wa Azimio katika mazungumzo na serikali ya Kenya Kwanza wameapa kutorejelea mazungumzo hayo hadi pale serikali itakapotupilia mbali mswada wa bajeti wa mwaka 2023. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Shadrack Kareria, muungano huo umeipa serikali hadi saa 6 usiku hii leo kukubaliana na matakwa yao yote kabla ya kurejelea mazungumzo.
Huku baadhi ya washikadau nchini wakiendelea kupinga makadirio ya bajeti ya mwaka 2023, muungano wa Azimio One Kenya umejitokeza kuipinga bajeti hiyo.
We reject this backward march. We reject the finance bill in total. We reject excess taxation to finance wasteful expenditure.
Wakizungumza na baraza la wanahabari jijini Nairobi, wabunge wa muungano wa Azimio wanaowakilisha muungano huo kwenye mazungumzo ya uwiano kati yao na serikali wamegusia kutorejea kwa mazungumzo hayo hadi pale serikali itakapotupilia mbali mswada huo wa bajeti.
On the finance bill, our members have come to the conclusion that it has only bad news, worse news, and the worst news. We consider this to be a bill from people living either in another planet or another country rather than Kenya. Until all these are agreed upon, the joint bipartisan talks remain suspended. Kenya Kwanza has up to midnight today to comply.
Wanakamati hao wameikashifu serikali kwa kutojali maslahi ya Wakenya kwa kuendelea kuwatoza ushuru.
That this finance bill takes us back to the 1980s. It takes us back to the era of cost sharing in public institutions. It takes us back to the era of structural adjustment programs. It takes us back to the 1980s because the people who were in charge back then are in charge today. It is our position that in the long history of budget making in this country, never has a regime tasked our people to sacrifice so much by way of taxes for so little by way of gains.
Muungano huo wa Azimio vilevile umehapa kupinga mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Hata hivyo, muungano huo bado unashikilia kuwa sharti matakwa yao mengine ya awali yazingatiwe ili kurejelea mazungumzo hayo.
It is our resolution that other than merely committing not to interfere in the affairs of other parties, Kenya Kwanza must agree that all Jubilee MPs, and indeed any other MPs who have defected to Kenya Kwanza, in essence, have to face by-elections. Azimio has today settled on the Honorable Mark Mwenje, the MP for Embakasi West, as the Deputy Minority Whip of the National Assembly. Honorable Mwenje will be taking up the position that was left vacant upon the removal of the Honorable Sabina Chege.
Kamati inayowakilisha muungano wa Azimio One Kenya katika mazungumzo kati yao na serikali sasa wameipa muungano wa Kenya Kwanza hadi leo saa 6 usiku kukubaliana na matakwa yao kabla ya kutangaza mwelekeo zaidi. Nikiripotia runinga ya Look Up TV kutoka Nairobi, naitwa Shadrack Kareria.